Mambo vipi mtazamaji wa channel hizi pendo kabisa ya Richsports, vile vile sambamba kabisa tupo na Sun Sport. Karibu sana, nipo hapo kwa ajili ya kukupa kile ambacho kimezua gumzo na kutake over like never before katika mitandao ya kijamii, na tunazungumzia kile ambacho kime happen this time around na mambo yanazidi ku happen katika mitandao ya kijamii. Karibu sana, subscribe kwa wingi, utakuwa umetisha zaidi. Hii ni Richsports. Vile vile sambamba kabisa tupo na Sun Sports. Tunakupa habari ambazo ni ukweli na uhakika takriban 100%. Kisha kwamba unamshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, basi ikiwezekana mshtua hata mchepuko wa mbele na screen protector yupo on air kwa ajili ya kukujuza lile ambalo limehappen this time around, iwe ndani ya Tanzania ama nje ya Tanzania. Sasa leo nimekuja kuletea stories ambayo imehappen this time around. Hakikisha kwamba unachia comment yako chini, niambie unasikiliza kunitazama kutoka maeneo hapa ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unanisikiliza kutazama kutoka mkoa gani, lakini pia kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unanisikiliza kunitazama kutoka nchi gani, nami pia taweza pitia maoni yenu na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, nimerejea tena on air kwa ajili ya kukujuza lile ambalo limehappen this time round kuhusu masuala mazima ya habari za michezo. Habari zimezidi sana kuhappen katika mitandao ya kijamii na kila mtu ametamani kujua pengine Yanga Sports Club ina asili gani kubwa hasa katika swala zima la ushindani wake, katika swala zima la kupata yale magoli ambayo wanayadhania kuwa ya kweli na magoli ambayo ni ya mapema. Sasa nadhani nafahamu ubora wake umezidi sana kuwa na msimu mzuri sana, kwa sababu Yanga wamezidi sana kupata kipato ambacho wamekiamini, kwa sababu Yanga amezidi sana kupata umaarufu mkubwa katika hapa na pale, na wachezaji wamekuwa wakitia bidii kuhakikisha kwamba kikosi kinanoeka kabisa. Na jana kikosi cha Yanga kilinoeka, kikosi hichi kabisa ambacho ningependa kukutajia basi kikosi ambacho kilikaa kuwa safi kabisa, ambapo kwa siku ya jana kuna Diarra, kuna Kibwana, kuna Lomalisa, kuna Bangala, kuna Job ambaye ni captain, kuna Aucho, kuna Morocco, kuna Sure Boy, kuna Mayele, kuna Aziz Ki, kuna Morrison. Katika upande wa sub kuna Juara, kuna Bakali, kuna Baka, kuna Dijuma, kuna Mauya, kuna Gaeri, kuna Faldi, kuna Tuisila, kuna Clement. Hao ni moja kati ya wachezaji katika upande wa Yanga Sports Club ambao jana wameshiriki katika hatua kwamba kutafuta magoli ya mapema mapema. Ilikuwa ni Azam Sports Club, I mean Azam FC dhidi ya Yanga Sports Club katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Yanga walikuwa of course ugenini, lakini pia Azam walikuwa nyumbani katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Makubwa bado yanazidi sana kudhihirika katika hatua hapa na pale. Kila mtu ametamani kujua Yanga Sports Club ina siri ipi ambayo wanapata ushindi ambao umezua gumzo na kutake over like never before. Niko hapa kwa ajili ya kukujuza kile ambacho kimehappen this time round katika mitandao ya kijamii, na wengi wametamani kujua labda pengine principle ya Yanga ni ipi ambayo inawapatia magoli ambayo ya mapema mapema. Kubwa zaidi ni swala zima la sakata la Feisal Feitoto kujaribu kutrend sana katika mitandao ya kijamii kuanzia Ijumaa mpaka sasa hivi. Of course Tanzania imesimama kwa muda kwa ajili ya kupisha kile ambacho Feisal anachokitaka. Bana Feisal anasemekana wazi kwamba ilitakiwa timkie katika timu ya Azam FC mara baada ya Yanga Sports Club na wenyewe kutuma barua kusema kwamba wakagoma ametimkia kiholela. Baadhi ya wachambuzi walizungumzia kwa marefu na mapana kuhusu swala lake ambalo limehappen this time round, kina Shaffih Dauda, lakini pia wakina Jemedari Said, huku msemaji wa Yanga ambaye alikuwepo aliyopita of course anaitwa Haji Sunday Manara aka Bugatti, yeye akaamua ajaribu kuliingilia kati na kuchanganua kwa marefu na kwa mapana kuhusu swala zima la issue ya Feisal Feitoto kusemekana wazi kwamba atazemkia katika ardhi ya Azam. Akasema Feisal hauzi bali ataendelea kusalia katika ardhi ya Yanga Sports Club, makao makuu yake yapo Jangwani jijini Dar es Salaam. Sasa nafsi zimezidi kuwa kubwa sana, kila mtu ametamani kujua pengine Yanga na muono gani, pengine watu wengi wametamani kumsikia rais wa Yanga, namzungumzia Engineer Hersi, ana lipi ambalo kuzungumza kwa marefu na kwa mapana kuhusu swala zima la sakata hili la Feisal Feitoto kutaka kuondoka katika ardhi ya Yanga Sports Club. Feisal jana kucheza katika timu ya Yanga Sports Club. Leo alichokizungumza rais wa Yanga na hakikisha kwamba wanamshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtua mchepuko ili mpate kusikiliza kile ambacho amekizungumza kwa marefu na kwa mapana. Msemamini rais wa Yanga, namzungumzia Engineer Hersi, upande wa Instagram anapenda kujiita Kamele underscore 88. Rais wa Yanga amesema kwamba simtaki tena Feisal, simtaki tena Feisal. Swala hili limezua gumzo na kutake over like never before katika mitandao ya kijamii. Kisemekana wazi kwamba rais wa Yanga ameshakwisha kumchoka Feisal, amesema waliokopo hapa wanatosha tu na bado sajili zinazidi kuendelea, Feisal tu bora aende huko Azam. Swala hili limezua gumzo kweli kweli.
Na kutake over. Sasa kama shabiki yangu na Rich Sports vile vile sambamba kabisa tupo na Sun Sport, mtazamo wako ni upi? Unacheka katika upande wa comment na mimi nitakuja kuijibu na utambue kuhusu lazima. Je, neno aliongea rais umependeza nalo au hujapendeza nalo? Nacheka bwana comment na mimi nitakuja kuijibu. Mimi screen protector hii ni Rich Sports, vile vile sambamba kabisa tupo na Sun Sports. Subscribe kwa wingi utakuwa mjanja kila siku.